Wa West TV.
Waligani mtazamaji wa West TV unayetufuatilia popote pale ulipo, ikiwa ni Tanzania au nje ya Tanzania, furaha yetu ni kwamba unaendelea kutufuatilia kwa habari mbalimbali za kimichezo, kitaifa na kimataifa. Lakini pia imani yangu ubuheri wa afya kabisa, Mwenyezi Mungu anaendelea kupa afya njema katika ujenzi wa familia yako, lakini pia katika ujenzi wa nchi yetu. Kama si hivyo, nakuombea kwa Mwenyezi Mungu akupe afya njema, akupe afya bora kwa ajili ya shughuli zako mbali mbali. Jina langu ni Modelik, niko hapa kwa ajili ya kukujuza kile kilichoandikwa katika magazeti ya michezo siku hii ya leo kitaifa na kimataifa, huku kubwa zaidi ni usajili ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Babacar Sarr Msenegali huyu hatua ndani ya kikosi cha Simba kwa mkataba wa miaka miwili. Lakini za ndani kabisa unaambiwa Sadio Mane ndiye aliyewaambia Simba Sports Club kwamba mchukueni Babacar Sarr, hii ni mali. Hayo ni maneno ya Ahmed Ali, afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Sports Club. Lakini pia tutakwenda kuangalia hatima ya baadhi ya wachezaji ndani ya kikosi cha Simba. Tunamuona Joel Miquissone, lakini pia tunamuona Clatous Chama, lakini pia tunakwenda kumuona Michael Charamba ambaye katika mchezo dhidi ya APR aliingia na ilionekana ni mchezaji amekuja kwa ajili ya majaribio. Lakini pia tutakwenda kuangalia usajili wa kocha Benchika hasa katika eneo la back line. Haya ni machache kutoka nchini kwetu Tanzania, lakini nje ya Tanzania tutakwenda kuangalia kinachoendelea ndani ya kikosi cha Manchester United, hali yao ikoje na matumaini yao yapoje. Lakini pia huko kuna tetesi mbalimbali za usajili, tutakwenda kugusia tetesi hizo za usajili barani Ulaya. Lakini nikuombe na nikusihi, kama ni mara yako ya kwanza kujiunga na sisi, haujachelewa, unaweza kubonyeza maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa na subscribe ili wa kwanza kupata habari zetu mbalimbali punde tutakapokuwa tukizichapisha. Na siku hii ya leo tutakuwa na gazeti la Champion, gazeti la Tanzania Yetu, gazeti la Nipashe, gazeti la Mzalendo, gazeti la Wamachinga, gazeti la Habari Leo, gazeti la Habari Leo pia atakuwa nayo siku hii ya leo kudodosa na kukupa kile kilichoandikwa katika magazeti kitaifa na kimataifa. Na tukianza na gazeti hili la Champion, habari kubwa juu kabisa anakwambia Yanga Simba tukutana robo finali Mapinduzi, huku Yanga akipewa APR ya Uganda, lakini Simba akipewa Jamhuri ya pale pale nchini Zanzibar. Na endapo kila mtu akishinda, basi Simba atakwenda kukutana na mshindi kati ya Azam na Singida, lakini Yanga pia atakwenda kukutana na mshindi kati ya JKU na Jams. Lakini mwisho wa siku endapo wote wakifanikiwa kupita katika robo finali, basi watakutana katika fainali ya kombe la Mapinduzi Cup. Na habari nyingine kutoka ndani ya klabu ya Simba, unaambiwa Benchika ashusha beki mwili Jumba Simba Sports Club. Bado unaambiwa usajili unaofanywa kwa sasa ndani ya kikosi cha Simba Sports Club ni mapendekezo ya kocha mwenyewe Abdelhak Benchika ndani ya kikosi hicho cha Simba. Hii ni kutokana na staili ya uchezaji wake, hii ni kutokana na mifumo yake Benchika. Kuna watu wanaohitaji ili kuimarisha kikosi chake, na unaambiwa sasa beki mwenye mwili Jumba kutoka ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, ikiwa ni usajili na pendekezo la Abdelhak Benchika mwenyewe ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Lakini Jude Bellingham afanya kitu mbaya Haaland Mbappe. Hiyo ni katika tuzo mbalimbali kule barani Ulaya. Bwana mdogo ameendelea kung'ara sana katika kinyang'anyiro cha tuzo hizo. Lakini jembe jipya Yanga lampa jeuri Gamondi. Bwana naambiwa wachezaji waliosajiliwa ndani ya kikosi cha Yanga hususan Augustine Okla licha ya kupata majeraha, unaambiwa wamempa kocha Miguel Gamondi jeuri, wamempa kiburi kutokana na kwenda kuongeza nguvu na kasi katika kikosi chake. Hivyo basi anakuwa na jeuri, anakuwa na kiburi na anawaonya wapinzani kuelekea mchezo unaofuata kwamba wajipange, Yanga ya sasa imeshabadilika, itakuwa moto, itakuwa ni hatari sana. Lakini habari nyingine kutoka ndani ya kikosi cha Simba unaambiwa ishu ya kubaki kikosini, Benchika ampa masharti magumu Joe Louis Miquissone. Bwana Joe Louis Miquissone anaonekana anarejea katika kiwango chake. Joe Louis Miquissone anaonekana anarejea katika makali yake. Hiyo basi kitendo cha yeye kubakia ndani ya kikosi cha Simba Sports Club Abdelhak Benchika, kocha mkuu wa klabu ya Simba, ameweza kumpa masharti magumu ili aendelee kusalia ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Tuandikie maoni yako katika sehemu ya comment, kiwango cha Jose Luis Miquissone na kionaje? Na je, Simba Sports Club wanayo haja ya kumbakisha Jose Luis Miquissone au waachane naye wapate mbadala wake mwingine? Bana, gazeti la Tanzania Yetu, habari kubwa juu kabisa katika ishu ya usajili, unaambiwa Arsenal wamtaka Tomori. Huyu alikuwa ni mchezaji wa zamani wa klabu ya Chelsea, lakini kwa sasa yuko AC Milan na ni raia wa Uingereza. Arsenal wanamtaka kwenda kuimarisha eneo lao la ulinzi pale katikati, kuungana na kina Saliba, lakini pia kina Gabriel katika eneo hilo la beki wa katikati. Je, Arsenal watampata Tomori aliyekuwa mchezaji wa zamani wa Chelsea? Ngoja tuone mbio hizi itakuwaje. Lakini Masho awindwa na Waturuki. Fenerbahce kutoka nchini Uturuki wanamwinda Antonio Masho kutoka klabu ya Manchester United ili kwenda kuongeza nguvu katika eneo lao la ushambuliaji. Lakini Babacar Sarr asaini Msimbazi bana, huyu ni Msenegali Babacar Sarr amesaini Msimbazi mkataba wa miaka 2 kuitumikia klabu hiyo yenye maskani yake maeneo ya Msimbazi Simba jijini Dar es Salaam. Usajili huu umekuwa mkubwa sana, usajili huu umekuwa ukitrendi sana, huku kilichofanya usajili huu uendelee kutrendi sana na kuwa bora ni picha mbalimbali zilizokuwa zikisambaa katika mitandao ya kijamii zikimuonesha Babacar Sarr akiwa na Cristiano Ronaldo, zikimuonesha Babacar Sarr akimkaba Cristiano Ronaldo, lakini pia picha nyingine akisalimiana na Cristiano Ronaldo akivaa jezi ya msimu huu katika klabu ya Al Nassr pale nchini Saudi Arabia. Bana, huyo ni Babacar Sarr, mido mpya wa klabu ya Simba Sports Club. Lakini Spurs kumwezesha Spence bana, Spurs wameweza kumwachia kijana huyu aende akajiunga na Leeds United kwa sababu Leeds wameonyesha nia kumtaka kijana huyu katika kikosi chao, ambapo Leeds wako daraja ya kwanza na wanajipapatua kutaka kurudi katika ligi kuu nchini Uingereza. Lakini gazeti la Nipashe habari kubwa juu kabisa nakwambia Mbappe nimemisi kucheza na Messi. Hayo ni maneno ya Kylian Mbappe, Mfaransa huyo, anakwambia nimemisi kucheza kikosi kimoja na Mwargentina Lionel Messi, ambapo alikuwa akipikiwa mabao, ambapo alikuwa akifanyiwa mambo mengi sana na Mwargentina huyo, lakini yeye pia alikuwa akimpa pasi za mabao, mwisho wa siku timu yao inashinda, na ndio maana Kylian Mbappe anakwenda kummisi Lionel Messi hasa katika eneo la ushambuliaji. Lakini Yanga Sports Club yaionya APR kombe la Mapinduzi kuelekea na robo finali ya kombe la Mapinduzi. APR ya Rwanda wanaambiwa imeonywa na Yanga kwamba ijipange, haitakuwa mechi ya rahisi, haitakuwa mechi ya kawaida katika robo finali ya kombe la Mapinduzi, huku Simba katika robo finali yeye akicheza dhidi ya Jamhuri ya pale pale Zanzibar, lakini mchezo mwingine ni Azam dhidi ya Singida Big Stars, lakini pia mchezo mwingine ni Jamus dhidi ya JKU ya pale pale nchini Zanzibar. Lakini Simba yashusha kiungo mkabaji na raia wa Senegal asaini mkataba wa miaka 2, hatima ya Charamba mikononi mwa Benchika Klamo aungana na wenzake akataa kuelezea hali ya majeraha, akataka kuelezea namna majeraha yalivyompata. Huyu ni Aubin Kramo. Lakini pia katika mchezo wa Simba dhidi ya APR tulimuona Michael Charamba ambaye yeye unaambiwa hatima yake iko mikononi mwa Abdelhak Benchika kwa sababu amekuja kwa majaribio ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Tegemea kuona katika michezo ijayo ili Benchika aweze kutoa tathmini kwamba asajiliwe au aondoke ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Lakini taarifa njema ni kwa wapenzi na mashabiki wa klabu ya Simba kurejea kwa Aubin Kramo mazoezini, kuungana na wenzake. Lakini pia mchezaji huyu aliyekuwa anatazamia makubwa sana ndani ya kikosi cha Simba unaambiwa akiwa fit tu wapinzani watapata shida sana katika ligi yetu, kwa sababu kiwango chake na uwezo wake unaambiwa ni hatari sana, hasa akicheza winga ya kushoto. Na gazeti la Mzalendo habari kubwa na kwa Manchester United Sancho kumalizana bana. Manchester United ilimsajili Jadon Sancho kwa mbwembwe sana kutokea Borussia Dortmund, na unaambiwa wanakwenda kumalizana na kumwacha Sancho huru kutafuta timu nyingine. Lakini hapa naambiwa rekodi timu msimu huu Taifa Stars itashiriki michuano ya AFCON kwa mara ya tatu tangia historia tangia Taifa Stars ianze kujihusisha na mashindano makubwa kama haya. Lakini serikali yataka Stars kufanya vyema AFCON huko nchini Ivory Coast. Unaambiwa mambo yatakuwa ni hatari fire, ambapo Stars imetabiriwa kufanya vyema katika michuano hiyo ikiwa ni mara yao ya tatu kushiriki michuano hiyo. Lakini Yanga Sports Club APR ubabe ubabe leo, Benchika afunguka ishu ya nyota wake, lakini Tomori anokia ndani ya klabu ya Arsenal the Gunners. Lakini mashine mpya yaongeza jeuri ndani ya Simba Sports Club. Mashine hiyo ni mashine gani? Huyu ni Babacar Sarr, Msenegali aliyejiunga katika eneo katika klabu ya Simba kwenda kuongeza nguvu katika eneo la kiungo, na yeye anaambiwa ni kiungo mkabaji kama kina Tadeo Lwanga, James Kotei, lakini pia kama akina Sawadogo, bila kumsahau yule Mbrazili Gerson Fraga. Lakini gazeti la Wamachinga habari kubwa nakwambia Simba ya sajili kiungo mlinzi Msenegali. Huyu ni Babacar Sarr, kiungo mkabaji, kiungo mlinzi, lakini pia anapenda sana kucheza katika boksi la wapinzani na ana mashuti, kwa hiyo inaweza kuwa ni advantage nyingine kwa klabu ya Simba Sports Club. Lakini Diarra mchezaji bora Yanga mwezi Disemba. Yanga wana mpango wana mfumo wa kutoa mchezaji bora kila mwezi, na mwezi Disemba, yani mwezi wa 12, mchezaji bora amekuwa Diarra kutokana na kiwango chake bora alichokionyesha katika michuano mbalimbali ambayo Yanga imeshiriki. Lakini gazeti hili la Wamachinga habari nyingine nakwambia Azam FC ya chana rasmi na Idris Mbombo. Mbombo bana, ndoa yake na Azam FC imevunjika. Atakwenda kutua wapi? Endelea kusalia na West TV, tunaweza kukudisea tetesi za kwamba Mbombo amekwenda kujiunga wapi. Lakini gazeti la Nipashe la Habari Leo, habari kubwa nakwambia Klopp aiombea mabaya Misri AFCON ili nyota yake Mohamed Salah aweze kurejea mapema katika kikosi chake cha Liverpool. Lakini Harmonize ampa tano Mwijaku kutokana na jumba kubwa ambalo amelijenga kutokana na maendeleo aliyoyapata Mwijaku kwa kipindi kifupi tu, huku wengi wakimsema ni chao ni chao, lakini maendeleo yake na mafanikio yake yanaonekana. Taifa Stars yaikabili Misri siku hii ya leo katika mchezo wa kirafiki ikiwa ni maandalizi kuelekea AFCON katika nchi ya Ivory Coast. Yanga APR kazi ipo siku hii ya leo robo finali Mapinduzi Cup. Kiungo Msenegali atua Simba, huyu ni Babacar Sarr amejiunga kwa mkataba wa miaka 2 ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Asante kwa kuwa nasi. Haya ndio magazeti yaliyoandika na kuchambua habari mbalimbali za mchezo siku hii ya leo kitaifa na kimataifa. Kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali bonyeza maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa na subscribe ili wa kwanza kupata habari zetu mbalimbali punde tutakapokuwa tukizichapisha. Asante na nikutakie siku njema.